First to the word of God mpaka mahali tutafika tu, tutasimamia hapo, tutakuwa tunaendelea every Sunday mahali tumefika. So nataka niendelee na ujumbe ambao nilikuwa nao Jumapili ambao unasema the full measure of sin. The full measure of sin. Tulisoma in the book of Genesis 15, tulisoma kwanza Psalms 23 verse 5. Tukasema nini? Tukasema kuna vikombe mbili kwa maisha ya mtu. Amen. Vikombe mbili, moja ni kikombe ya baraka, na hicho kikombe cha baraka nani wanajaza? Ni wewe. Na ikijaa ikifurika, unapata physical manifestation ya baraka hiyo. Haleluya! Hauwezi ukabarikiwa na kikombe chako cha baraka hakuna kitu unaweka. Haleluya! Tunapotoa fungu, matoleo, mambo mengi kusaidia maskini, ni kikombe cha baraka unaweka, kinajaa polepole, kikijaa, kikianza kufurika, kinakuja kinafanywa hivi, si ndio? Kila unapokea hiyo hiyo tu. Amen. You never receive a blessing that you never sowed. Ile ambayo haukupanda, hakuna unapokea. The Church of Christ imedanganywa muda mrefu ya kwamba utalala tu alafu pokee baraka. Hakuna baraka utapokea hapo haukupanda. Haleluya. Kwa hivyo ni kikombe, ukijaze baraka and then ukijaza unapewa hiyo kikombe vile iko. Kikiwa nusu ni chako, kikiwa kota ni chako, kikiwa kimejaa kinafurika ni chako. So amua vile utajaza kikombe chako. Utasoma kikombe hicho Psalms 23 verse 5, cup of blessing, cup of blessing. Daudi akasema kikombe changu kimefurika, umenipaka mafuta. Lakini tukasema pia kuna kikombe cha dhambi na uovu. Wakati unafanya dhambi yote, ya kwamba unafanya dhambi unaona I was not punished. Si niko na mpituko huko nafanya huko nje na bado sana ninaiba na nguvu ya Mungu inatembea. Kwa hiyo Mungu haonagi, ni wewe haujui. Ni ya kwamba kuna kikombe ambacho hiyo dhambi unawekaga. Sawa sawa? Na maandiko tukasoma in the book of Genesis 15:16, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba atampatia ile nchi ya Kanani, lakini kuna Waamori wamekaa na dhambi yao haijafika the full measure to punish. Kwa hivyo fanya hivi Ibrahimu, enda Misri, uzao wako utaenda Misri miaka 400. Hiyo miaka 4 Waamori wajaze dhambi na uovu wa baba zao kikombe. Kikijaa hivi, nikiona kimejaa, niwaadhibu, niwatoe kwa hiyo nchi, niwaingishe. Haleluya! Kwa hivyo pia there is a cup of sin. Kuna kikombe cha dhambi ambacho huwa unajaza pole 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 pole. Haleluya! So usione ya kwamba unafanya dhambi na you are not punished, unasema Mungu haonagi dhambi. Na watu wengi wanajaji dhambi na vile wanafanya huduma. Kama mimi mchungaji leo, si nguvu ya Mungu imetembea leo, hata ni muda tumekata, watu wamekuwa delivered hapa, watu wangejazwa. Haleluya! Unaona wengine hata wana sweat, moto inakuwa kubwa mpaka mtu physically ana sweat. Kwa nini? Ni nguvu ya Mungu. Sasa mimi nikiwa mchungaji najidanganya, nasema hata kama hii wiki yote nimekuwa tu nikitusi watu, nimekuwa tu na mipango ya kando huko nikifanya vituko, si nguvu ya Mungu imetembea, niko sawa. Mungu kumbe kwa dhambi yangu mimi Mungu anipenda sana, haonagi. Si ya kwamba haonagi, ni kikombe kinajaa. Haleluya, kitajaa, hiyo kikombe itajaa. Amen.
Amen.
So usidanganyike ati ya kwamba Mungu hadhihakiwi, hapanacho mtu kichwa na Mungu. So kikombe kile tukakiona Genesis 15:16, narudia kwa wale hawakuwa, uandike. Uandike Psalms 23 verse 5, kikombe cha baraka. Uandike Genesis 15:16, wakaambiwa uovu wa watu hawa ukifika kamili nitawaondoa nchi hii. Wapendwa, we uovu wako kama kuna dhambi unafanyaga, tumeambiwa na ndugu, usifanye dhambi ya siri, kwa sababu sisi hatutajua na hatutaona, lakini kikombe yako ikijaa tutajua. Haleluya!
Amen.
Maana utaondolewa kwa baraka yako. Amen.
Amen.
Tukatoka hapo tukaenda Mathayo 23 29-32. Ikasema nini? Yesu akawaambia, andika wala hawakuwako Sunday. Mathayo 23 29-32. Yesu akawaambia, basi ijazeni kikombe cha baba yenu. Nini? Dhambi. Yaani baba za watu hawa walikuwa wanaua manabii. Wale Mafarisayo waliambiwa na Yesu, baba zenu ndio waliua manabii. Eh? Sasa na nyinyi jazeni kikombe cha baba yenu, generational cup of sin. Kwa hivyo familia yenu inawezekana ile familia umetoka waliua huko, ile familia umetoka walifanya usharati huko, ile familia umetoka kuna dhambi ilifanywa na Mungu akasema okay, hiyo ni dhambi kwa hiyo familia, lakini hii kikombe haijajaa ni punish hii familia. So unakuta kwamba na wewe sasa huko sijui uko kizazi cha ngapi kwa familia yenu, lakini kuna kikombe cha familia yenu Mungu anaangalia. Generation ya kwanza wakaweka mpaka nusu, Generation ya pili wameweka mpaka three quarter. Sasa generation ile huko Mungu anaangalia mjaze. Hiyo kikombe ikijaa kwa generation yenu, mnaanza kuona mmeanza kupigwa na magonjwa sio ya kawaida. Unaona yani ndugu zako, dada zako wote wanapitia kitu same. Ukiona hivyo kwa familia, ni ya kwamba there is a generational sin imemature. Amen. A generational sin that has matured. Mlikuwa mnafanya biashara mnafaulu. All of a sudden zimeanza kuanguka. Generational sin has finally caught up with you. Kuna dhambi baba zenu walifanya na mmeendelea na hiyo dhambi, kikombe kimejaa na kimejaa wakati wenu. Sasa magonjwa ya kansa inaanza kuingia kwa familia, biashara zinaanza kuanguka, ndoa zinaanza kuisha, mambo kama hiyo. Usiuliza ni nini? Ni kikombe kimejaa wakati wenu. Amen. Tukasema on Sunday, hatutajaza kikombe cha dhambi cha baba zetu. Amen. Hatutajaza. Kama baba zetu walifanya vituko huko, walipokuwa wanafanya biashara, walikuwa wanatapeli watu. Hatuwezi kuja sisi tuendelee na hiyo, tutakuja tutaacha ili ile kikombe sijae. Amen. Na tutubu, tuseme Baba, tunatubu kwa dhambi ya baba zetu waliofanya.
Amen.
Hii kikombe yao tunaimwaga. Haleluya.
Amen.
Generation zetu zinabarikiwa. Kwa hivyo wewe mzazi, nisikize, uko na mtoto wa kijana wa kike na wewe ni mzazi, mambo yako leo hiyo unafanya, kumbuka ni kikombe kwa sababu ya generation zako. Amen. Kuna mambo unafanya leo na ukiwa mzee hivi unaenda mkongojo hivi, kuliko watoto wakuje wakuone wakiwa na baraka, utalia ukiwa mzee, unaona watoto wako wameisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ulifanya, kuna kitu ulipanda. Haleluya.
Amen.
Tumekataa kupanda generational sin kwa familia zetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapofanya mambo yako, chunga hawa watoto wako wasikuje wakavuna. Haleluya.
Amen.
Because Yesu anawaambia, jazeni basi kikombe cha baba zenu, watoto wako wasije wapigwe kwa sababu yako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tukafika hapo. Today I want us to read Isaiah for 10 minutes only, so I'm moving very fast. Isaiah 65, twende pale haraka. Na baadaye kwĩragwo ya kũheaga na mambere ũguo na kũhunjia mathaa maingĩ ti kuga nĩguo mangĩgarũrũka. Haleluya.
Amen.
Wakwarũka arũkaga o tene. Amen. Isaiah 65. Isaiah 65. Twende pale. Mstari wake wa pili. Nitasoma. Maandiko yanasema hivi katika Isaiah 65 mstari wa pili. Tuko pale. The Bible says, nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Mstari wa 3, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali. 4, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo au katika vyombo vyao. 5, watu wasemao simameni, simama, simama hapa, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa. Tazama mstari wa 6. Tazama neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza, lakini nitalipa. Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao. Maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja. Hapo ndipo nataka. Angalia, Yesu anasema, Mungu anasema, watu hawa ni watu wanikasirishao, watu hawaendani na njia zangu. Amen. Ni watu wanafukiza uvumba kwa madhabahu ya kigeni. Haleluya. Ni watu walio na damu kwa mikono yao. Lakini mstari wa 7, hapo ndipo ujumbe wangu huko. Tunaongea kuhusu the full measure of sin. Ni wakati upi dhambi inapata mimba na inazaa na kile kinazaliwa kinaonekana? Ni wakati imefika utimilifu wake. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema watu hao wamekuwa wakifanya hivyo na nimekuwa nimenyamaza. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa mstari wa 7 anasema maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kulitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani vyao. Yaani anasema hivi, dhambi ya baba zenu na dhambi zenyu nitaziunganisha, niwapimie kipimo kamili, mkunywe hiyo kikombe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tu repent for generational sin.
Kwa sababu inafika wakati Mungu anasema dhambi ya baba yako ndio hii alifikisha kuota na wewe ukajaza hiyo ingine. Yote anajumuisha, sasa wewe ndio utakunywa kikombe. Ni vizuri kutubu kwa sababu ya dhambi za generation. Hallelujah.
Amen.
We repent for the generation of sin in our family. Because a time come, ambao maandiko yasema maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima. Hatujui wazazi wetu walifanya nini. Amen. Who knows?
Amen.
We, unaona tu mashamba, unaona tu magari, ujui hiyo kisomo umesoma ujui. Kuna watu walisomeshwa na pesa ya wizi. Amen.
Amen.
Kuna watu mashamba ile unakaa hujui kama baba yako kuna mtu aliua na akaacha watoto wengine hawana baba yao. Unajua ni siku za kitambo, hata guka. Siku ile tunasemaga ancestral land. Ancestral land ni ya guka. Guka ana shamba hatujui alitoa wapi, baba yako sasa amegawia kipande yake amekawia. Unajua hiyo kipande umegawia guka, hujui kama alimwaga damu. Na unajua unaweza kuwa umekalia damu na hujui. Amen.
Amen.
Sasa Mungu anasema basi dhambi ya guka ya kumwaga damu ikuje kwa baba, ikuje kwako, ijumuishwe. Hiyo kikombe sasa kunywa. Sasa unaanza kunywa kikombe hauelewi. Haleluya.
Amen.
Kikombe hauelewi. Mambo inaharibika hauelewi. It is generational sin in your family. Kikombe kimejaa, umepindua. Unasikia Mungu ako na kipimo ya kupima dhambi. Alisema ati ya kwamba Waamori wako nchi ya Kanaani. Nataka kupatia rafiki yangu Abrahamu na uzao wake, lakini kwanza ningoje. Waamori hawajafanya dhambi, inastahili wanyang'anye. Nitangojea mpaka wajaze kikombe. Amen.
Amen.
Wapendwa, kuna watu Mungu amegojea wajaze kikombe yao. Mungu awalee kwa baraka yake. Kuna watu Mungu amegojea wajaze kikombe ya dhambi kwa sababu wamekataa kutubu. Wamehubiriwa wamekataa kutubu. Televisheni wamehubiriwa wamekataa kutubu. Mungu anasema endelea. Sikuulizi saa hizi. Haleluya. Wewe utaendelea tu kwa mzee wa kanisa sawa.
Amen.
Utaendelea kwa pastor sawa. Kikombe yako inajaa na itakutoa kwa madhabahu na aibu. Amen.
Amen.
Wakati kikombe kimejaa, hautolewi vizuri, unatolewa na aibu. Sasa ukiona watu wanaaibika, ujue ni kikombe ilijaa. Amen.
Amen.
Hakuanza jana, amefanya Mungu amenyamaza, akasema jaza kikombe, kinajaa, tukiko three quarter. Sasa inaenda kufurika. Kikianza tu kufurika, Mungu anashuka, anasema sawa, umefikisha. Sasa unaaibishwa. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tumekataa kuaibishwa kwa sababu tutatubu. Haleluya.
Amen.
Na hatutajaza vikombe. Amen. Kwa hivyo vile tumeambiwa tu leo na watu wawili wameshuhudia hiyo.
Amen.
Tukaambiwa dhambi ni mbaya. Waacha kusema ati sasa mimi nafanya dhambi na bado mimi niko na afya. Mama moja akasema, na hii ni ushuhuda wa kweli. Mama moja alikuwa upande wa Nakuru, nikiwa kijana nahubiri, nikawa na shida sana, nikaenda kwa site ya mjengo, nikapewa kanyumba hapo kwa site ya mjengo na mama moja. Sasa akawa ni mwenye pesa nyingi. Sasa mzee wake ndiye alipatia kanyumba, alafu akaenda kujenga huko hizi mabusta za stima za simu upande wa Kongo na Uganda. So nikabaki pale. Yule mama sasa akaja akanifukuza. Lakini wakati alifukuza pale, tulikuwa na mzee mwingine. Tujaribu kumwambia mama, sio hata uogope Mungu. Unajua sasa kuna wakati unaanza kujitetea na Mungu. Yeye alisema hii Mungu yenu mnasema Ngai Ngai. Ngamenya nege na kogoro. Ngamenya nege na kogoro. Ndio mtu akigogo ati ninajua ni Mungu akinivunja mguu. Mwambie alivunja, mwalimu mwambie ndio hii, mwambie vunja. Na hata anaanza kukuwekea hela wewe nyina kogoro. Umathie ako na nani kogoro. Sasa ikawa hivyo aibu sana. Sasa unaomba Mungu avunje mguu avunje. Wewe kama ni wewe ungetaka avunje, si ndio? Ungesema Mungu kama ni wewe na mimi mtumishi wako vunja hii mguu. Sisi tulitoka tu. After many years sasa ndio kikombe ilijaa. Sasa nikaambiwa alipata mimba, akaenda kwa hospitali, mtoto akakufia, akajaribiwa kutolewa ikashindikana, akaanza kuoza kwa tumbo, akaanza kunuka. Akaanza naye kukufa pole pole. Mtumishi mmoja anapita pale hospitali akihubiri vitu tunaendaga, akawa na roho wa Mungu akaja akamwambia, mama, unakumbuka 1 2 3? Unafikiri aliambiwa nini? Kuna kijana ulifukuza kwa nyumba yako. Okay. Umuite akuje akuombe upone utakufa. Kapigiwa simu na yule mzee nikaambiwa vile kuko. Sikuweza, nikamwambia nimekutuma uende kwa hiyo kitanda muombe na huyo mama na atapona. Mzee Mushemi akaenda Akamwekea mkono akaambia Mose amenituma tuombe na wewe na utapona. Tulipoomba, walipoomba, kipande ya mwisho ile mtoto ikatoka, akaanza kupona, akaacha kunuka, akarudi nyumbani. Amen.
Amen.
Acha kucheza na Mungu. Ati kwa sababu Mungu hajanivunja mguu, ati hakuna Mungu. Ati kwa sababu unafanya usherati na bado unakuja hapa na roho Bwana haongei. Unasema hata pastor anasema anaonaga, haonagi. Mimi nafanyaga na niko hiyo kanisa. Mimi siko hapa kuangalia watu wanafanya usherati. Amen.
Amen.
Mafuta nilipakwa ni ya kuangalia wanafanya usherati. Ya kukuhubiri na kuhubiria leo. Nikwambie mimi hata kama sijui kikombe yako inajaa. Amen.
Amen.
Kikombe. Usijaze kikombe. Sasa hiyo kiburi ya mama ilifika ikajaa. Ilipojaa akawa punished. Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo sasa dhambi ya vizazi inaweza chukuliwa ijumuishwe pamoja na yako na mkuwe punished. Sasa unaona familia inaanza kupitia mambo magumu na huelewe kwa nini. Wapendwa, tumekataa familia zetu. Amen. Tutatubu kwa niaba ya familia.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Na tutakubali the generational sin, cup of sin ijae wakati wetu alafu tuharibiwe. Praise the name of Jesus.
Amen.
Ningetaka pia niongeze maandiko ya Genesis 18:20-21. Genesis 18, twende hapa haraka haraka. Genesis 18, Genesis 18 20. Okay, tusome maandiko hayo. Genesis 18 20 to 21. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Amen. Mstari wa 21. Basi nitashuka. Atashuka kufanya nini? Sasa nione kama wanayotenda ni kiasi. Ni kiasi. Hebu ona vile Bwana anasema. Bwana anasema nione kama ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Mungu anasema nini? Mungu anasema nasikia Sodoma kuna dhambi, lakini mimi siwezi kujudge. What I'll do, mimi mwenyewe nitaenda. Mungu alinyamaza. Intercessors wanaomba, Mungu tunatubu dhambi ya Sodoma. Watu wanateta Sodoma, watu wanateta Sodoma. Ikafika kwa Mungu. Mungu aliposikia Sodoma kuna dhambi, akasema nini? Akamwambia Ibrahimu, nimesikia huko Sodoma watu wanafanya dhambi, lakini mimi Mungu siwezi kujaji dhambi kabla sijaipima, na nimejua imefika kiwango cha kuwa punished. Amen. Akasema sasa mimi mwenyewe wacha nishuke huko niangalie. Nasema nini mpendwa? Mungu anasikia familia yenu atumemwaga damu. Mungu anasikia familia yenu atumeingia kwa dhambi ya uasherati. Mungu anasikia familia yenu ati mnanyang'anyana mali, mnafanya biashara ovyo ovyo, mnanyang'anya watu. Ananyamaza tu. Lakini afika anasema hii familia watu wameteta sana juu ya hii familia. Amen. Anasema wacha niende kwa hiyo familia mwenyewe nikaangalie. Mnapata mgeni asiye wa kawaida kwa generation yenu na familia yenu. Mungu mwenyewe anakuja aone ni kweli hawa watu wanaua watu. Ni kweli hawa watu ile biashara wanafanya ni mbaya. Ni kweli hawa watu wanatoa mimba hawa. Kwa sababu Mungu anazafikiwa na kilio, hii familia inatoa mimba. Anasema sawa, wacha nishuke nikaangalie. Amen.
Amen.
Akasema wacha niende mwenyewe nikaangalie. Na kuna maneno alisema, akasema kitu cha kwanza, nitashuka nione kama wanayo tena ni kiasi kama imefika. Kwa hivyo kuna kiasi Mungu anangojea ifike. Na that's why the Bible says that God is long suffering. Lakini wengine wanafikiria hiyo long suffering ya kwamba Mungu ni patient, wanaichukulia ya kwamba Mungu hawezi kujaji dhambi, lakini kumbe Mungu anangojea aone hii dhambi imefika kiwango ya kupanishiwa. Amen.
Amen.
Imefika. Sasa anasema ndio nimesikia, wacha nikaone. Kwa hivyo alienda na mita yake ya kupima. Aende aone kama kweli Sodoma huyo anasema imefika kuadhibiwa. Alafu anasema hivi, na kama sivyo nitajua. Sasa anasema mimi mwenyewe nikienda nikikuta imefika kuadhibiwa nitajua. Nikikuta haijafika kuadhibiwa nitaangalia kikombe cha Sodoma na Gomora kimefika wapi. Nijue niwapatie tu muda. Waelewe tuna dhambi yao. Amen.
Amen.
Lakini tunajua vizuri alipofika Sodoma na Gomora, kitu ya kwanza alikuta vile kunaambiwa kumbe ni kweli. Hiyo ni ya kwanza. Akasema hata kama ni kweli, wacha nione kama imefika kiwango ya kuadhibiwa. Akapima hiyo dhambi na standard zake, akaona hii inastahili kuadhibiwa. Akafanya nini? Akarudi mbinguni. Aliporudi mbinguni, cabinet meeting ya malaika. Amen.
Amen.
Alipoita cabinet meeting ya malaika, The next thing, malaika wanashuka kwa Lutu. Na watu wa Sodoma hawajui kikombe ilijaa na malaika ametumwa kuangamiza. Wanakuja hata wanasema hawa wanaume wameingia kwako, watoe suruali na wao. Mungu anasema sawa, mtalala na wao lakini kikombe kimejaa chini. Nilikuja nikaangalia na hakuna budi tawaadhibu. Na hao malaika ni wa moto. Amen.
Amen.
Walipobishana sana wale malaika wakaambia Lutu, wewe rudi nyuma. Wakapiga wale watu na upofu. Kitu ya kwanza. Judgment ikaanza ndani ya Sodoma. Haleluya. Kwa hivyo judgment inaanza polepole kwa jamii. Inaanza polepole kwako. Unaanza kupigwa na upofu, hujui ni nini kinaendelea. Mambo inaanza kwenda hivi, haujui. Kumbe kuna kikombe imejaa. Haleluya.
Amen.
Baadaye moto ndio hiyo, uberiti na moto. Sodoma ikaungua na ikamalizika. Hata leo watu wanasafiri pale. And I believe one of this day church itakuwa kubwa, tutapanda kwenda pale. Hey, mara nyingine tena prophetically, nani tena mimi kule kuona huko? Kuona kule, kuona kule prophetically.
Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukitangaza takuwa na pesa. Haleluya.
Amen.
Tasema kila mtu 100,000, tunaenda Israel. Tunaanza pale Egypt pale kama kanisa. Tunaenda na guide tukiambiwa na tunakuja hapa Molo na hatuambii watu. Haleluya.
Amen.
And do I sing? Praise the Lord.
Amen.
Yes, because we are believing God. Amen.
Amen.
Nasikia pale Sodoma hata saizi kuna mashimo ya inaitwa tar pit. Kuna mashimo ya lami. Yaani Mungu alijua huku chini kuna lami. Vile nitafanya nitaleta kiberiti. Unasikia moto na kiberiti? Alitoa kiberiti juu, akahakisha lami iko chini, mashimo ikatibuka, lami inatoka, sasa inachoma watu vizuri na wakaraga vizuri. Unajua Mungu anataka kutuangamiza leo hapa Molo, hahitaji mambo mengi. Unajua tumekalia moto. Nani nimesoma volcanicity? Mimi ni mwalimu wa geography shuleni. Nafunza hesabu, business, geography, physics. Amen. Kwa hivyo tumekalia kitu inaitwa volcanicity. Volcanicity ni kwamba huku chini kuna moto uko over 600 degrees Celsius, unachoma hata mawe inayeyuka, na ndio iki build pressure inatokea kule Menengai. Ikikosa hiyo pressure itaipuka yote. Amen. Sasa inapata pressure kule Olkaria inatoka, wanasayansi wanatengeneza stima pale, kule Menengai wametengeneza stima.
Amen.
Mungu alitengeneza hivyo, hiyo pressure inatoka. Kwa hiyo Mungu alitaka kutuangamiza leo, atafunga pressure zake zote, atatuma malaika mwambie, enda Menengai funga hiyo shimo, enda kule Jorai huko juu funga, funga Kenya mashimo yote ya kutoa pressure huko chini, nataka kufanya kitu. Akifunga vizuri, mawe ichomeke ichomeke, alafu ilipuke, tukaagwe na uji ya mawe moto. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya wapi?
Amen.
Sodoma na Gomora, kwa sababu kikombe kilijaa. Ni Mungu akuogopewa huyu. Amen. Na Mungu alitaka kutuangamiza, anahitaji.
Amen.
Yaani jua, umesikia heat wave imepiga Asia. Heat wave. Watu wanaweka fani kwa nyumba, lakini joto inaongezeka mpaka unakufa. Can you imagine unakaagwa ukionaga? Una imagine. Tushukuru Mungu tuko hapa. Unakaagwa ukionaga. Joto inaongezeka pole pole. Pole pole. Pole pole. Na sisi kama ile ya chura, ati chura ukiweka kwa maji, unajua chura imetengenezwa ukiweka kwa maji uanze kuchemsha na ujaribu siku moja, chura maji ikiwa moto ina adapt. Ina adapt. Ikisikia imekuwa moto sana inaruka. Na niko kwa inayo kwa chura ro. Urugari wake iko wahiũha kĩũra ruga. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa hapa kanisani hatusemi chura ruka, tunasema chura vumilia na uombe Mungu ndani ya hiyo moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Chura hapo hivyo. Sasa wewe hutaumbwa hivyo. Wewe ukiweka kwa maji moto ikianza kuwa moto, unaanza kukaagwa. Haleluya. Sasa Asia moto imekuwa nyingi, joto imekuwa nyingi mpaka watu wanakufa. Yaani fani inapiga inapiga, joto inaongezeka inafika 50, watoto wanaanza tu kukufa. Watu wazima na watu wengi wakakufa. Ni Mungu wa kuokoa. Amen. Sodoma na Gomora alipokuta dhambi imefika kiwango, akaiangamiza na akawachoma na moto na kiberiti, na ikawa hivyo mpaka leo. Wapendwa, kwa nini naleta neno hili? Naleta neno hili kusema hivi. Naleta neno hili niseme hivi. Ni vizuri kila mara usikubali kuweka hasira ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Na usikubali Bwana akasirikie familia yako. Usikubali Bwana akukasirikie. Wapendwa, usikubali Bwana akukasirikie. Amen. Kuwa mtu wa kunyenyekea na kumwambia Mungu usinikasirikie. Usikasirikie familia yangu Bwana. Usikasirikie mume wangu. Wewe ni muthuri wahurithie family. Amen.
Amen.
No ahurithie kwa ukamuhoyagira muno. Amen. Unajua mama anaweza pigisha familia, muombeage anaweza no amuhurithie kuu. Mama ni akuhurithia muciĩ. Na muthuri ni akuhurithia. Ni akuhurithia.
Aya, ũkamũhoyagĩra na ũkaheraga. Ĩ ũkahera Mwathani ndahera mehia ma mũthuri ũyũ. Tondũ ndiũĩ gĩkombe gĩkaihũra. So nĩ makorwo andũ aingĩ mũno makuire. Amen. Kwa sababu ya dhambi ya watu wacha.
Amen.
Kwa hivyo unamuombea na usiombee kama mama mwingine alienda kuombea mzee wake. Sasa alikuja akafanya hivi. Sema anafanyaga hivi. Na unajua kuna mama wabaya anafanyaga hivi aibe pesa kwa koti. Mzee amekuja amechoka ameweka koti. Ona mzee ndaona kitu. Na sasa huko hapa kwa kanisa. Amen. Si ni vibaya hivyo? Sasa mama alikuja akafanya hivi akaona mama haoni. Akawekea mkono akasema, "Mwana ndako mama shaitani. Mashaitani mamako thĩinĩ wa mũthuro marauma thĩinĩ wa." Mama mzee hakuwa amelala. Mzee hakuwa amelala. Sasa akienda alisikia mkono umeshika yeye. Akamwambia waje tako mani na oria. Waje tako. Sasa alichazwa, alipigwa. Alipigwa. Unaniita shetani kwa nini? Sasa unaombea na dimi. Unaombea na dimi. Uombe ujazwe. Sasa ukiona mzee ameleta shida, unawekelea mkono unaongea na dimi. Akiamuka hata watu. Unajua mama ya kwangu anaomba na dimi asijua anasema nini. Hiyo dimi pia unasema hii mashetani itoke, lakini ni kwa dimi hawezi kujua. Haleluya.
Amen.
So umuombeage na unatubu. Haleluya. Na tutubu kwa sababu ya wake wetu.
Amen.
Kuna mambo watafanya tutapi na watoto watapigwa. Dakika moja inamisha kichwa chako useme, Bwana naomba kikombe yangu isijae. Na kama kuna kikombe inaenda kujaa, Bwana nisaidie. Tubu mbele za Bwana.
Bwana, naomba kikombe kisijae Baba Jehova Shama.
Ujumbe huo nitafikisha hapo. Kwa hivyo ni vizuri ujiombee, jiombee, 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 jiombee.
Ninaomba kikombe kisijae Baba yangu Jehova, Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo.
Jiombee, ambia Bwana nisamehe na kikombe cha familia yangu isijae.
Nisamehe Baba na kikombe cha familia yangu kisijae.
Na tubu dhambi ya mume wangu, mke wangu, watoto, baba yangu.
Natubu dhambi ya mke wangu, watoto wangu, natubu dhambi zangu Baba, za wazazi wangu, wazazi Baba, babu na babu, za kina mke wangu Jehova Shama.
Kama kuna dhambi baba alifanya na ninaweza nikalipishwa na vizazi na tubu. Kama kuna dhambi mume amefanya naweza nikalipishwa na watoto wangu na tubu. Kama kuna dhambi mke wangu ametenda naweza nikalipishwa na tubu.
Natubu Baba na ninaomba unisamehe Jehova Shama.
Baba, hiki kikombe Baba sitakijaza.
Ninaomba Baba kwa kila dhambi zote ambazo Baba sikuzitenda na zilitendwa Baba, zinaweza Baba kuingia Baba na zikaishimaliza.
Naomba Baba hii dhambi isifike kiwango cha kuadhibiwa. Kanisa hili Baba, kama kuna dhambi huwa tunafanya na hatukufurahishi Bwana, na kuna kikombe kinajaa, tunatubu leo kwa sababu ya kanisa, taifa la Kenya.
Naomba Baba yangu na Mungu wa ajabu katika dhambi hizo. Natubu Baba, ukanisamehe na ukanitakaza.
Baba yangu, umenena na kinabii ya kwamba Baba, taifa hili tumefanya dhambi, kumbe Baba ni kikombe cha taifa, unangoja kijayo tuadhibu.
Natubu, naomba Jehova Shama nioshe, nisamehe Baba, nitakaze. Natubu kwa kila dhambi Baba, natubu kwa kila dhambi na makosa Baba, juu ya watoto wangu, juu ya mke wangu.
Baba, tumekataa Kenya haitaadhibiwa, maana tunatubu dhambi ya Kenya hata ya vizazi, umwagikaji wa damu ambao unakuchukiza na kikombe hicho Bwana cha mauaji mfalme kinaenda kujaa uadhibu taifa.
Nisamehe Baba, nitakaze katika jina la Yesu Kristo. Jehova, naomba usamehe, naomba utakazo Baba, naomba urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunatubu leo kwa jina la Yesu. My Father, remember Kenya, kumbuka taifa hili Baba, hatutaki kuingia katika judgment yako, kikombe chetu kikijaa.
Naomba Baba nikumbuke, unioshe, unisamehe, unitakaze Baba. Natubu kila dhambi, makosa ambayo nimeyatenda Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Familia hiyo baba yangu ambayo imekukasirisha Baba kwa siku nyingi, na kikombe chao mfalme kinaenda kujaa, uwaadhibu Bwana, uwafungulie Baba, uondoe ukuta na tubu kwa niaba yao Baba.
Jehova Shama, naomba Baba yangu na Mungu wa ajabu, naomba unitakaze, unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, nisamehe Baba, unitakaze.
Kama kuna mtu wako hapa na kizazi chake Baba umekikasirikia, na muombea Baba, umsamehe na umtakase, oh my Father, na ukumbuke vizazi vyake, ukumbuke mke huyu, ukumbuke mume huyu, ukumbuke watoto Bwana, na kila dhambi Jehova ambayo Baba amekufikia, kilio cha watu Bwana ambacho kimekufikia Baba, usituangamize, tusamehe Baba wetu, tutakase Jehova, tunatubu, tunatubu kwa sababu ya familia, kanisa na jamii Bwana, hata na taifa.
Natubu kila dhambi Baba yangu, natubu kila dhambi na makosa Jehova, ukanisamehe Baba na ukanitakasa. Unisamehe, unitakase Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, nisamehe
Mungu wetu, turehemu mfalme wa mbingu, maana wewe ni Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Our Father, our God, have mercy on us. In Jesus' name we pray. Can we say amen?
Amen.
Wapendwa, uendelee kuomba na uendelee kutubu for generational sin na uendelee kuambia Mungu isifike kiwango akakukasirikia. Haleluya!
Amen.
Na asikafika akakasirikia familia yako, akakasirikia watoto wako, kwa sababu Mungu akikasirikia watoto wako watakuwa bure. Sawa? Mungu akikukasirikia hata kazi ya mikono yako haitabarikiwa. Akikukasirikia, hakuna kitu kibaya kama kukasirikiwa na Mungu. Kwa hivyo tuambie Mungu, Mungu usitukasirikie. Amen. Sisi tuko tayari kutubu anytime na kukurejea.
Amen.
May God bless you. Makofi mazuri kwa Bwana. I believe we are fast. Very fast. That's whole length ya September. Tafadhali haraka haraka. Tumelipa mwezi wa 8, hatuna deni. And we thank God for that. Amen.
Amen.
So mwezi wa 9 tunakuja. Sasa hiyo hatujalipa. Please wapendwa, sifungiwe hii nyumba, na hata kama kufungiwi, tusichukulie neema ya Bwana bure. Ati tunakaa hapa, tunakaa miezi 3 4, na Mungu ametubariki. Tujitolee 1,000 yako, 100 yako 2, kama unaweza kutumia mwezi moja kwa